Alimaliza pale Kalvari, ushindi aliupata, aliupata, ushindi aliupata pale Kalvari, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, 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 apewe sifa Mungu wetu leo.
Mwamba, mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba,
mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Na watoto wote watasimama, hivi ushindi wao kwenye mwamba. Imba, mwamba,
mwamba, mwamba, mwamba,
mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
mwamba,
Na baba wote watasimama, ushindi wao kwenye mwamba.
Amen.
Imba,
Mwamba, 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 mwamba,
mwamba, Yesu ndiye mwamba. Na mama watasimama, ushindi wao kwenye mwamba. Imba, mwamba,
mwamba, mwamba, mwamba,
mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Ndugu yangu mpendwa, yule Mungu aliye mbinguni anasema ya kwamba kuna mahali panaitwa mbinguni. Unayesikia sauti hii, Mungu ametuandalia au anatuandalia mimi pamoja na wewe sehemu panapoitwa mbinguni. Lakini mpendwa, unaisikia sauti hii, yule Mungu ameweka mbingu kwa ajili ya watakatifu. Ameweka mbingu ni ana madhumuni watu wakapata kuingia pale wakastarehe, waliokuwa wanafuatisha yaliyo mapenzi yake. Binafsi sielewi wala sitambui mwenendo wako na Mungu wako uliokuwa naye, lakini niko mahala hapa, yaweza kuwa kuna kitu kipya utakisikia leo ambacho kitaweza kukugusa kwa wepesi zaidi, nawe utapata kufanya maamuzi yaliyo sahihi siku ya leo. Nikwambia kwamba Mwenyezi Mungu anakusudi katika kila jambo linalotokea hapa chini ya jua. Kitendo cha sisi kufika hapa si kana kwamba tulishindwa kwenda mjini kuzungumza na watu kule. Mjini watu ni wengi wanapita, mjini ni watu wengi tunaongea nao, lakini tukasema hapana, tufike kwenye mazingira haya, ijapokuwa tunajua kuna watu wachache, lakini kuna yule mtu mmoja atakayesikia na kusikia kitu kipya atakayeweza kufanya mabadiliko katika maisha yake. Nikwambie ukweli kwa jinsi gani Mungu anavyotupenda mimi na wewe. Ametupatia pumzi tunayopumua leo, wakati wengine wamepelekwa kule Kola kuzikwa. Kuna wengine wako mahospitalini. Unaisikia sauti hii mpendwa, mama yangu, baba yangu, kijana mwenzangu, nakwambia Mungu ametupenda hata kutupatia hii nafasi ya kuwa na huu uzima, tunatembea, tunakula, tunakunywa, akiwa na sababu zake kwamba tutumie huu muda, tutumie hii mwili wetu, nguvu zetu kwa manufaa yake. Kuna watu wako hospitalini pale wametundikiwa dripu, hawawezi kutembea. Wengine wako majumbani wamepooza, wengine miguu yao imekufa, wanashindwa kutembea ijapokuwa wana miguu yao. Lakini tazama ndugu yangu, unapita, unatembea, uko kwenye ofisi yako, umetoka nyumbani kwako, umefika mpaka mazingira haya. Hakika tunastahili kumshukuru huyu Mungu. Lakini nikwambia kwamba rafiki yangu, ndugu yangu, ya kwamba Mungu anatamani tufanye maamuzi yaliyo sahihi kabla muda wetu. Tunaweza tukazunguka tukaenda huku na kule, lakini kama neno la Mungu linavyosema, kifo kinakuja kama mwivi. Kifo ndugu yangu akigonge mlango kana kwamba kinakwambia ndugu yangu, wiki ijayo au kesho utaondoka.
Kifo kinakuja katika namna ya kutufanya sisi hatuelewi, kwa maana wengi wetu tungekuwa tunaelewa ya kwamba kesho kesho kutwa tunaondoka, hakika mimi na wewe tungetengeneza mienendo yetu mapema, tungesema okay, sasa hapa kesho kwa sababu naondoka, ngoja nitengeneze mwenendo wangu. Lakini Mungu anataka kujua kwa namna tunavyompenda kwa ndani. Mungu anatamani akapate kujua kama kweli tunampenda, sio ule upendo wa kinafiki. Leo hii yaweza kuwa uko hapo, kijana mwenzangu, baba yangu, mama yangu, na wewe kwa mdomo wako unasema unampenda Mungu, lakini matendo yako yanaonyesha kwamba wewe na Mungu ni vitu viwili tofauti. Mungu anakuambia usifanye hiki na wewe ndio hicho unachokifanya. Sijaja kukutukana, sijaja kukubeza, wala si kana kwamba nimekuja hapa kusema na wewe maneno mabovu. Hapana. Natamani tu ifike wakati mimi na wewe ndugu yangu tutengeneze mienendo yetu. Siku itakapofika mimi na wewe tuingie pale panapoitwa mbinguni. Itanifaa nini? Itanifaa nini mimi na familia yangu, mimi na rafiki yangu wa karibu? Ninawahimiza wao na kukusahau wewe ambao hatufahamiani. Tukaingia mbinguni tukakuacha wewe katika mazingira haya. Hatukuambii ukweli. Nakwambia ukweli mpendwa. Huu ni upendo ambao ninauwasilisha kwako. Tumetoka kanisani, tulikuwa tuna uwezo wa kwenda majumbani tukalala, tukala, tukaendelea na kazi nyingine, mama kafua, mimi nikaendelea na kiki, nikafanya kile. Lakini Mungu ametugusa akatuambia hapana wanangu, tokeni. Kuna mtu pale Modeko pale baada ya leli, kuna mtu ukimwambia atasikia, kuna kitu atatengeneza, atarekebisha. Fikeni pale, kazungumze hili neno. Kiuhalisia Mwenyezi Mungu anatupenda, ndio maana ametupa hata hii fursa kuwepo hapa. Wewe uko mahala hapa, kiukweli nikwambie tu, nikueleze jambo hili. Uko hapo dukani, si kana kwamba wewe umejileta hapo dukani. Mungu ameridhia leo utoke nyumbani kwako ufike hapo dukani ukae, ili mradi tusubirie tufike hapa tukwambie ukweli. Yaweza kuwa uko hapo baa unasikia sauti hii, umewekwa hapo, Mungu amekuvuta, amesema sawa, wewe unataka kwenda baa, kaa hapo, lakini sikiliza neno. Sikiliza neno. Yaweza kuwa uko nyumbani kwako, yaweza kuwa uko sebuleni kwako au chumbani kwako, unasikia sauti hii. Nikwambie ukweli, ulikuwa na uwezo wa kutoka kwenda kule Sabasaba, kuna mnada leo, ulikuwa na uwezo wa kwenda kule ungeenda kutafuta nguo muda huu, lakini amekuzuia. Mungu amekamata miguu yako, amekamata. Yaweza kuwa labda unatengeneza pikipiki kwa mafundi hapa ninapowaona. Mungu yaweza kuwa amekamata chombo chako ufike hapa usikie hili neno. Mimi na wewe turekebishe, tutengeneze kabla ya wakati wetu. Nawaambiaga watu wengi sana, mtu anayekupenda ndugu yangu atakwambia mapenzi ya Mungu. Mtu anayekupenda atakuelewesha kitu ambacho kitakuweka sawa na Mungu wako, ili mradi siku na saa itakapofika usiingie kwenye majuto, ukapate kuingia pale paitwapo ahera, unapaita ndugu yangu peponi. Mimi na wewe tuingie huko. Lakini kama matendo yetu hayampendezi Mungu, tunajidanganya mpendwa. Nakwambia, kama mimi na wewe matendo yetu hayajakaa, kama mimi na wewe matendo yetu hayajakaa kwa mapenzi ya Mungu, tutajuta. Leo hii tunasema tunamjua Mungu, tunamfahamu Mungu, lakini kama matendo yetu hayajakaa sawasawa na neno lake, nakwambia ukweli mpendwa, itafika siku tutalia, itafika siku tutachomwa. Kama mimi niko hapa na kuhubiria, alafu kumbe bado nina matendo mabovu. Kama niko hapa ninakuelekeza kuhusu neno la Mungu, lakini bado ninaenenda kwenye mwenendo usio sahihi, hata mimi pia, kitendo cha mimi kukuambia mapenzi ya Mungu si kana kwamba ni ticket ya mimi kwamba ninaingia mbinguni moja kwa moja. Hapana. Mwenyezi Mungu anatupa fursa tutengeneze kila siku. Kuna mtu anatamani hii fursa uliyokuwa nayo sasa, wakati leo hii umekaa hapo ama uko popote pale ulipo, Mungu, yani kuna mtu anaitamani hiyo fursa. Nataka tuende tukasome kwenye kile kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20. Kile kitabu cha Ufunuo sura 20 ni kitabu ambacho kiukweli kinatujuza yale yajayo. Mwenyezi Mungu ametuwekea kitu huko mbeleni. Katika hii Ufunuo tunapata kuona kuna kitu ambacho kitaweza kututengeneza, kitatuonyesha ya kwamba ni namna gani tunavyopaswa kuenenda na kukaa. Basi muda huu ninaenda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana Sura ile ya 20 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, mtasoma mpaka 15. Yaweza kuwa una simu yako naye na Biblia, twende tukapata kusoma yote. Au yaweza kuwa uko chumbani kwako, uko mahali kuna Biblia, chukua Biblia yako tusome wote. Twende wote kwa pamoja. Tunafanya hivi kwa upendo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tunaenda kusoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20 na ule mstari wa 11 mpaka 15. Nalo neno linasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Na hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu yangu mpendwa, Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia hili neno, kuna vitabu viko mbinguni vinaandika matendo yetu. Kuna vitabu pale mbinguni leo hii vinaandika matendo yetu tunayoyafanya hapa duniani. Biashara unayoifanya, kila kitu unachokitenda, kuna malaika anayeangalia, ananukuu kila kitu unachokifanya, kila unachokisema, kilicho chema kinaandikwa, kilicho kibaya kimeandikwa. Unajua inafika wakati, mimi niseme tu kweli ndugu yangu, inafika wakati tunajiona kwamba kama Mungu hatuoni. Inafika wakati tunaona kama Mungu vile hatuoni, tunaamua kufuatisha matendo yetu ya giza. Unakuta kijana mwenzangu, kiukweli hatujaingia katika ndoa bado, na neno la Mungu linatuonya, linatuambia tusiingie katika uzinzi, tusizini. Lakini tunaona ya kwamba hapana, lile neno la Mungu aliyotuwekea kwamba tusizini tunaliweka pembeni. Tunaona ya kwamba Mungu na amri zake zitasubiri, hivyo vitu vingine vitasubiri. Imefika wakati mpendwa, uoni shida, yani uongo umekaa kinywani mwako. Unamdanganya yule mpenzi wako, unamdanganya mke wako, unamdanganya mume wako. Yani unachukulia uongo ni kitu cha kawaida. Kuna matendo yani matendo unayoyafanya leo kule mbinguni yanaandikwa. Hakuna kitu kisichoandikwa hapa duniani ambacho katika hicho mimi na wewe mpendwa kitaweza kuepushwa. Tukifanya kitu chema kinaandikwa mbinguni, tukifanya kitu kibaya kinaandikwa mbinguni. Hakuna kitu kisichoandikwa mpendwa. Ni mimi na wewe kuangalia matendo yetu
Mathayo sura ile kuanzia 20 kile Yesu alichokitaja alichokisoma kanisani kuhusu kusaidia watu.
na kueleza ukweli ya kwamba Mwenyezi Mungu si kana kwamba haoni yale tunayoyafanya, hata yale ya sirini. Unakuta ndugu yangu unampigia simu mpenzi wako ama unasema baby wako, unamwambia tukutane guest fulani, unashindwa kufika pale wakati wa mchana, unaona muende kule usiku, kana kwamba ukihisi ya kwamba ule usiku ndio utakuficha. Sawa, sisi hatutokuona, lakini yule Mungu utakayesimama mbele yake, ambayo kama tulivyosoma kwenye Ufunuo sura ile ya 20, neno la Mungu limesema kila mmoja atasimama mbele za kiti cha enzi. Mimi na wewe tutasimama pale katika lile giza, wewe unapotenda ule mauti, unapokwenda kuiba katika usiku ule, unapokwenda kukaba katika usiku ule, unapokwenda kuzini, kufanya usherati katika usiku ule, sawa, sisi hatukuoni, lakini yule Mungu utakayesimama mbele yake hakika anakuona. Ni sehemu gani utakapojificha kwa Mungu wako mpendwa? Mtanzania yeyote yule anayesikia sauti hii, aweza kuwa ni Muganda, Mkenya, Mmarekani, popote pale, Utajificha wapi? Daudi anasema kwenye Zaburi, nikishuka kuzimu wewe uko, nikijificha kwenye mapango wewe uko, nikienda huko na kule niende matumoni nijifiche wewe upo. Ni wapi? Leo hii unavaa picha unatuonyesha ni mcha Mungu, lakini kumbe matendo yako mpendwa hayajakaa katika lile kusudi na lile neno la Mungu. Nikwambie ukweli, maneno yako ya kusema ya kwamba unampenda Mwenyezi Mungu, sawa, ni maneno mazuri. Kitendo cha wewe kusema unapendezwa na Mwenyezi Mungu, sawa, ni maneno mazuri. Lakini kuambatana na kuambia ukweli, kuambatana na pombe, kuambatana na sigara, kuambatana na bange, ninakuambia ukweli, si mapenzi ya Mungu. Ipo siku tutasimama, tutasimama. Niko hapa nakwambia kwa upendo, nikijua ipo siku tutakufa, tutaondoka hapa, tutasimamishwa, tutasimamishwa mbele za kiti cha enzi. Mungu atasema, mwanangu, kweli ulikuwa unafanya biashara nikakubariki na 10,000 mwezi fulani, tarehe fulani, ulienda kuifanyia nini? Unashangaa pale utaanza kujingatangata, skrini inajitokeza pale, ulikuwepo pale, nichukulie sehemu ya mbali, ulikuwepo pale wapi wanaita
Airport bar.
nini?
Airport bar.
Unakuta pale uko airport bar pale, unapiga zako Serengeti Lite, unapiga zako Castle Lite, unapiga zako Kilimanjaro Safari, unachukulia kwamba ni kitu cha kawaida, unajiburudisha. Lakini si mapenzi ya Mungu. Mungu ndugu yangu anakupatia fedha akiwa na kusudi. Mungu anakupatia pesa akiwa na kusudi. Tutaenda kusoma kwenye neno Mathayo katika sura ya 25 na kuanzia mstari wa 35. Nalo neno linasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkanitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipoona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea. Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atajibu akasema, amini amini nawaambia, kadri msivyo mtendea mmojawapo hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda uzima wa milele. Ndugu yangu, natamani mimi na wewe tukapata kuwa wenye haki, tukapata kuingia mahala pale panapoitwa uzima wa milele. Nilisema hapo awali kabla ya kusoma ile andiko, Mungu anakupatia fedha akiwa na sababu. Mungu anakubariki na kiasi cha fedha akiwa na sababu. Mungu hakukubariki na hiyo 10,000, 100,000, 500,000, ili mradi uende ukakae kule baa ukapata kunywa pombe na kulewa na makahaba na malaya mjini.
Mungu hajakupatia hizo laki laki ukapata kununua vibeti vya kanga, ukapata kuweza kununua nunua ujibaji ujipambe pambe. Una nguo za kutosha mpaka nyingine hujavaa na miezi miwili. Mungu hajakupatia hizo fedha mpendwa, ukapata kuweza kuzitumbua tu. Kila ukipata pesa wewe ni bando, unapata pesa ni bando. Unaangalia nini kwenye bando? Instagram unaangalia mapaja ya watu, unaingia Instagram unaangalia vitu vya ajabu ajabu. Ikiisha bando unaweka bando, ikiisha ni bando. Mungu hajakupatia hiyo pesa kwa ajili ya bando bando tu muda wote mpendwa. Nakwambia ukweli, nakueleza. Inafika stage mama zangu wakipata pesa kidogo wanakimbilia saluni, wanasahau watoto wao. Ni lini walikwenda nao wakala chakula kizuri? Ni lini walitoka out na familia zao? Ni lini walikwenda kukaa na kifamilia? Lakini fedha nyingi zinakwenda masaluni, mtu anatengeneza nywele za bei ghali, lakini nyumbani yeye na familia yake kila siku anakula kula ugali, anakula kula ugali, anakula kula ugali, mboga hazieleweki. Kumbe hela zinapelekwa saluni, watu wanatengenezwa kucha, wanatengenezwa nywele, mara kawekwa wigi hivi, kasukwa rasta hivi, wanajisahau. Lakini niko hapa kukukumbusha, tumesoma neno ambalo linasema kadri msivyowatendea wale walio wadogo, hamkunitendea mimi. Mungu anakubariki na pesa, anategemea pesa yako utapata kuweza kumsaidia mtu. Kuna watu wengi wana shida. Nisitoke nje ya familia yako, nizungumzie familia yako. Yaweza kuwa mama yako ana changamoto, baba yako ana changamoto, kaka yako ana changamoto, dada yako ana changamoto. Pesa Mungu anakubariki nazo, tazama unachokwenda kufanya. Unakwenda zako baa, unapiga zako kleti, unapiga zako safari za kutosha, unakwenda kwa shoga yako, mnachukuana na bajaji, mnakodi bajaji nzima, yani badala yani kuonyesha nyinyi ndio madoni, bajaji nzima, tena bajaji pembeni, taxi iko wapi? Mnaita taxi, mnaruka zenu, mnaenda zenu sijui downtown, Motown, mnaruka vizuri kabisa. Nasema ehe, leo ngoja tumepata kiasi hichi, ngoja tukale. Una ndugu yako ana shida, una ndugu yako ana changamoto.